Jamani, naomba niseme mambo mawili. Niliyoko mbele yenu naitwa Matei, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa polisi wa mkoa huu wa Mbeya. Nimehudhuria hafla hii baada ya kupata mwaliko kutoka kwa ndugu yangu Dr. Edward Mwaikali akinitaka niwepo siku hii ya leo hapa. Kuna mambo yalitokea hapa nyuma ambayo nimeona viongozi wakubwa waliotangulia walikuwa wanayaongea, pamoja na kuja kwangu kwa kuchelewa. Sasa mimi niko hapa katikati, sitaki kumnyoshea kidole aliyekosea wala aliyefanya nini. Ninachotaka kusema ni kwamba hizo aliyekosea tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe, ataona huyu kakosea. Mimi kama mtu wa serikali na chombo cha dola, kazi yangu ni moja, ni kutaka amani na utulivu kwa wanambeya na Watanzania. Tunaogopa na tunakatazwa kabisa uvunjifu wa amani usitokee kwenye maeneo yetu, na ndicho tunacho focus kwa siku zote zile. Isitokee mtu kamuumiza mwingine, kampiga, wameumizana, wamevunjiana, wamechomeana moto, wamefanya nini, mavitu kama hayo ndio sisi tunayasimamia hayo. Namna gani tunayazuia yasitokee? Lakini kipekee nimpongeze sana Dr. Mwaikali ndugu yangu. Yaani sijui, lakini wengine wameshatangulia. Nikupongeze sana kwa jinsi ulivyopokea mazingira ya tukio hili na ukafika mahali ukasema hapana, mimi kuna maisha baada ya haya. Kama haya hayawezekani nitafanya nini? Mimi mwenyewe nilifurahi sana nikasema, naona ile nilikuwa nasema, oh, walifungiana mlango huko kanisa fulani wakachomeana watu wakafa. Nilikuwa namuomba Mungu yasitokee. Watu wakachomeana wakauana wakafia humo kama walivyofanya si wapi, wakaanza kunipa historia huko wapi Kyela wapi. Yasitokee hayo. Lakini ulichokifanya Baba Askofu, mimi nasema niko bega na bega na wewe. Kwa sababu umeonyesha busara ya hali ya juu. Nikasema huo ndio wanaume. Na kama kutatokea kuna mazingira ya kusema tujenge kanisa, tutafute vitu gani na nini, na mkuu wa kanisa yupo, hata mimi nitakuwa ni sehemu ya kanisa la Kilutheri kwa sababu nataka amani. Mimi ninachokitaka, nataka amani kwa Watanzania na amani kwa Wanambeya. Kwa hiyo chochote kinachohitajika niambieni, ofisi ya RPC na yenyewe inachangia kitu gani? Nitawaambia wenzangu na mkuu wa jeshi nitamweleza hivyo hivyo. Niseme nakushukuru sana. Mchungaji Mwambola ni ndugu yangu kwa sababu Paulo ambaye ni kakake nimesoma naye Kibasila, nimesoma naye Wadimoshi, nimekutana naye hapa TRA, nilikuwa namwambia Mwambola. Nikamwambia bwana, mimi na mimi sehemu ya familia yenu, lakini ninachokiomba naomba amani. Lakini niseme nawapongeza sana ndugu zanguni, naomba tuendelee kumpa ushirikiano Daktari Edward Mwaikali, tuendeleze kanisa letu la Kilutheri la Afrika Mashariki.